Nafurahi kusema kwamba katika kipindi cha miezi 12 mwaka jana, Kamisheni ya Utalii ilipata tuzo pia Nigeria, ambayo ilipokelewa na mwenyekiti wetu wa Kamisheni ya Utalii. Lakini kubwa zaidi, mtandao maarufu wa The Travel, kama mlivyoona katika siku mbili tatu hizi nyuma, Zanzibar imetambuliwa katika sehemu maarufu ya kutembelea nambari 1 katika nchi 10. Pamoja na Tanzania kwa ujumla. Tumebahatika pia na mlima wetu wa Kilimanjaro upo namba 4. Na mafanikio haya hayatokani kwa kubahatisha. Kwanza tunamshukuru na tunawashukuru viongozi wetu wa kitaifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Chimbuko la hili kwanza linatokana kwamba umoja wa nchi yetu na kuwa na amani, lakini pia zaidi katika hatua za maksudi wa viongozi wetu wa kitaifa kuzichukua kuiweka sekta ya utalii mbele. Na hasa katika uzinduzi wa filamu ya Royal Tour imetupa mileage kubwa sana katika bara la Afrika, lakini pia katika Marekani na bara la Ulaya. Tunazishukuru balozi zetu zimeweza kufanya translation katika lugha za nchi ambazo wao wanatuwakilisha. Sasa kubwa zaidi tunafurahi kwamba leo sisi kama Zanzibar kuelekea msimu wetu mkuu wa mwaka 2023 tumetambulika kuwa nambari 1 kama Zanzibar. Tunamshukuru mwandishi maarufu, baadaye tutakupeni taarifa zake, lakini pia kwamba blog yake ni tumejaribu kuiangalia, ni blogger ni mashuhuri, lakini pia anaandika maandiko yake ya katika bara la Afrika na kuweza kuitambua Zanzibar. Sisi kutokana na mafanikio haya tunawashukuru viongozi wetu wa kitaifa, tunawashukuru wananchi, lakini pia hasa wadau wetu katika sekta ya utalii.